Ndaki ya Sayansi za Jamii Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imefanya kongamano la saba la sauti za sayansi za jamii lililowakutanisha wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Taarifa zaidi na Justin Kosan.
Kongamano hilo litakalofanyika kwa siku mbili chuoni hapo limefunguliwa na naibu makamu mkuu chuo utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Benedetta Kilian, ambapo amewataka wadau mbalimbali kuendelea kufanya tafiti ili kutambua na kutatua matatizo yaliyopo katika jamii.
Ujumbe wangu mkubwa kwa watafiti lakini pia kwa watengeneza sera kwamba iko haja ya kutoa fedha za kutosha katika kufanya utafiti katika maeneo ya sayansi ya jamii, kwa sababu yanachangia moja kwa moja katika masuala ya maendeleo, kwa sababu kunakuwa na uhaba. Watafiti ni wengi, masuala ya kuyafanyia utafiti ni mengi, lakini suala la rasilimali fedha inakuwa ni kipingamizi. Kwa hivyo natoa wito kwa wadau mbalimbali ikiwepo sekta binafsi, vyuo vikuu na serikali na bunge ambalo ndio linapanga bajeti kuweza kufikiria kutoa fedha kwa vyuo vikuu ikiwepo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutuwezesha kufanya utafiti na hivyo kuchangia maendeleo ya taifa.
Aidha, rasi wa ndaki ya sayansi za jamii Profesa Christine Noe amesema mkutano huo unatumika kama sehemu ya kujadili tafiti mbalimbali zilizofanywa ili kushauri sera za serikali na kufanya kazi na jamii.
Kila baada ya miaka 2 huwa tunakuwa na mkutano kama huu ambao tunawaleta wenzetu wengi ambao tumeshirikiana nao katika tafiti hizo za aina hiyo. Tunajadili, tunachakata taarifa zetu za kitafiti, alafu tunaona namna ya kutoa mwongozo wa kitaaluma, lakini pia namna ya kushauri sera za serikali, lakini pia namna ya sisi kama wanasayansi za jamii kufanya kazi na jamii kwa karibu zaidi.
Upande wake, mtoaji wa mada kuu ya kongamano hilo Profesa Dan Brockington amesema mkutano huo utatumika kama sehemu ya kutoa mawazo muhimu ili kuboresha tafiti zilizofanywa kwa manufaa ya jamii na serikali mbalimbali.
Mkutano huu ni nafasi ya wataalamu mbalimbali ya mambo ya jamii na mabadiliko ya jamii kuongea pamoja, tutafakari kazi zetu pamoja, kurekebisha matatizo mbalimbali, kutoa mawazo na maswali magumu na muhimu ili tuboreshe kazi zetu kwa manufaa yetu, manufaa ya chuo kikuu hiki, vyuo vikuu vingine na utafiti kwa jumla, na hatimaye itakuwa muhimu na kwa manufaa na matumizi mbalimbali mazuri kwa jamii kwa jumla, serikali mbalimbali na kadhalika.
Nao wawasilisha mada katika mkutano huo wameeleza namna ambavyo mada zao zitakwenda kuwanufaisha wanafunzi na jamii kwa ujumla.
Atakachofanikiwa na ninacho pia kuwaambia kwamba utafiti huu ni miongoni mwa tafiti ambazo zilidhaminiwa na College ya Social Science. Yaani ni mawazo ambayo ni ya kwetu wenyewe, hayana mawazo ya watu wa nje. Ni utafiti ambao ni mawazo ya ndani ya idara, lakini pia college ikatoa funding.
Mimi mada yangu inahusiana na jinsi ambavyo dhana na utekelezaji wa swala la uchumi wa buluu unavyogusa maisha ya jamii zilizo mwambao wa pwani. Na mada yangu inajaribu kusema kwamba mara nyingi tunakuwa na dhana za usimamizi wa mazingira na hasa mazingira ya bahari, lakini mara nyingi inakuwa haigusi ukweli au uhakika wa maisha ambayo wanaume na wanawake wanaotumia bahari wanavyoyaona. Kwa mfano, mambo ya ushindani, mambo ya kufikia rasilimali, mambo ya teknolojia zilivyo duni, na ni kiwango gani ambacho dhana ya uchumi wa buluu imeweza kubeba mitazamo yao na jinsi ambavyo wanafikiri huu usimamizi wa uchumi wa buluu utaweza kweli kuwa na mabadiliko katika maisha yao.
Mkutano huo unatarajiwa kufikia tamati Ijumaa ya Novemba 11, 2022. Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.